Yaani kuna watu maisha yao ni mitandao. Ukiingia live TikTok asubuhi utakutana na watu. Ukiingia mchana saa 6 utakutana na watu, na maana hawapo maofisini wala hawapo makazini, wao wapo mitandaoni. Ukiingia saa 9 jioni, karibu jioni na mchana, utakutana na watu. Ukiingia saa 11 utakutana na watu. Ukiingia saa 12 jioni utakutana na watu. Saa 3 usiku muda wa kulala utakutana na watu wako mtandaoni. Haya, muda wa kukoroma na kuota saa 7 usiku ukisema uingie tu TikTok live utakutana na watu. Saa 10 za alfajiri muda wa swala, ukiingia TikTok unakutana na watu. Masaa 24, 24 hours watu wako ndani ya TikTok, wanaishi TikTok, wanalala TikTok, wanakoroma TikTok, wanakula TikTok, maisha yao ni TikTok, TikTok, TikTok. Nataka niulize swali, kati ya Valentine Day ya Kenya na ya Tanzania, ni ipi Valentine Day iliyokuwa kidogo ina ukweli ukweli? Maana Kenya kwa upande wa Kenya hapa Kenya utakuta msichana amevaa amependeza, ameenda mahali kumsubiri bwana yake amletee zawadi ya Valentine Day. Ile sehemu aliyokaa yule msichana, watakutana, watagongana mabwana wanne watano, wanamfuata msichana mmoja kwenye Valentine Day. Alafu msichana wala hana wasiwasi, yupo tu amekaa anasubiri zawadi yake atakayempa zawadi. Lakini Tanzania kuna ukweli fulani katika mapenzi. Jamani, hii naisema leo. Tanzania na Kenya. Tanzania na Kenya. Tanzania kuna ukweli kiasi fulani katika mapenzi kuliko Kenya. Kenya hakuna mapenzi, Kenya kuna pesa. Kenya yani Kenya wewe ni pesa. Hakuna mahaba, hakuna mapenzi. Nawaambieni ukweli jamani. Tanzania kuna mahaba, kuna mapenzi. Yaani wanawake wa Tanzania wanajua kumhando mwanamume, wanajua kumwandaa kisaikolojia mwanamume, wanajua kudili na mapenzi Tanzania. Kenya hakuna mapenzi. Wallahi. Kenya kuna uongo tu, kuna udanganyifu mkubwa sana. Kenya hakuna mahaba, almahaba, alhubu. Subhanallah. Mapenzi yako Tanzania jamani. Mnaotaka kuoa wa Kenya, vukeni boda mwende Tanzania mkachumbie muoe. Wanawake wa Tanzania wana heshima, wanajua kupika, wanajua kufua, wanajua kutandika kitanda, wanajua kuandaa nyumba. Hata ukitoka kwa kazi ukaingia ndani ya nyumba, unajua kweli umeingia ndani ya nyumba. Lakini Kenya, Kenya wanajua kula kidheri tu. Kuna chakula chao kinaitwa kidheri. Kenya wanajua kula kidheri. Baba mmoja analijitambi hilo, kaenda kumpelekea zawadi demu wake. Demu mbaba anamkuta mwingine kapiga magoti. Kijana tu kapiga magoti, kaenda na maua yake na pete anataka kumvalisha mwanamke. Msichana kashangaa, anamuona baba na kitambi chake, anamuona kijana amekuja na pete, afanye nini? Yaani Kenya wanasema kula nenda zako. Ukisubiri eti mahaba eti mapenzi ya utaumia sana. Sasa sisi watu tunaojua kupenda kama sisi, tunaojua kupenda kiukweli, maana sisi wanaume wote tukipenda tunapenda kutoka ndani ya moyo. Na ndio maana mwanaume akiumia kwa sababu ya mapenzi, anaumia, anashika roho, anaushika moyo wake. Lakini wanawake mapenzi yao ni kichwani, anaweza kumuendesha mwanaume huyu kwa kichwa, anamuendesha mwanaume huyu, anaweza mwanamke. Ndio maana ukishakuwa mtu mzima sasa, ukawa umeshaerevuka, mapenzi sisi wanaume tunapenda kutoka kwa ndani ya moyo, wanawake wanapenda kutoka kwa kichwa tu, wanaona mcontrol, kila mwanaume anamcontrol kwa kutumia kichwa chake tu. Umeona? Unasema sihitaji tena mapenzi, unachoka.
Mimi najua kupenda jamani, nikipenda huwa analia kama mtoto mdogo. Hakuna kitu ambacho kinaniliza katika maisha yangu isipokuwa mapenzi tu. Huwa analia mpaka machozi yanatiririka hivi. Nimelia. Hey, najua kulia na nikilia utanionea huruma. Yaani najua kulia, yaani mapenzi, unajua kulia kuna staili tofauti tofauti. Kuna kulia kwa sababu ya msiba, kuna kulia kwa sababu ya furaha, na kuna kulia kwa sababu ya huzuni, na kuna kulia kwa sababu ya mapenzi. Uliaji wa mapenzi uko tofauti na kulia kwa namna yoyote ule kule. Sasa sijui mnaojua kama nanyi wao mnalia mnajua kutofautisha. Kama hamjui kutofautisha, jifunzeni namna ya kulia. Kuna kulia kwa sababu ya msiba, kuna kulia kwa sababu ya furaha, kuna kulia kwa sababu ya huzuni, na kuna kulia kwa sababu ya mapenzi. Uliaji wake ni tofauti. Nasikia Mrusi kagonga mpaka kanisani. Wakenya salute. Wanawake wa Kenya salute. Wanawake wa Kenya salute. Yaani Mrusi mpaka kanisani kaenda kugongea kanisani. Ah, Wakenya mmenishinda tabia. Ah, mna roho nzuri. Mnajua. Tu nimejaribu kutofautisha kati ya Valentine Day ya Kenya na Valentine Day ya Tanzania. Valentine Day ya Kenya, Mrusi kaja kugonga mpaka kanisani. Mrusi katuthibitishia kwamba Kenya mwanamke wa aina yoyote ukimtaka utampata, awe na bwana asiwe na bwana, kwa sababu sidhani kwamba wale waliogongwa walikuwa hawana mabwana zao, walikuwa na mabwana zao, na nafikiri hata mabwana zao wamewaona mitandaoni. Lakini kwa Mrusi mademu wameenda. Sasa sijui Mrusi yuko wapi sasa hivi. Hii ndio Kenya jamani. Kenya wao wanachojali ni pesa. Kenya wanachojali ni pesa. Ukitaka sijui Kenya sijui eti wakuonee huruma, eti mwanamke akuonee huruma, eti ulie yale machozi yangu yale ninavyoliaga. Mimi mwanamke wa Kenya siwezi kumlilia hata siku moja. Siwezi kumlilia mwanamke wa Kikenya hata awe na hata aniambie na nakupenda siwezi. Kenya paliliwi mapenzi. Mapenzi yanaliliwa Tanzania. Mapenzi yanaliliwa Tanzania jamani, si Kenya. Hiyo nakwambia ni ukweli. Unamuona Harmonize na Kajala, mapenzi yao. Hebu nionyesheni Kenya, nionyesheni star wa aina yoyote, awe ni Bien. Maana sije kuona mwanamuziki wa Kenya akitamba na demu wake na mpenzi wake kama anavyotamba Harmonize na Kajala. Maana penzi la Harmonize na Kajala lina trend East Africa na Africa. Penzi la Kajala na Harmonize lina trend East Africa na Africa. Unaona penzi la Jux na mke wake yule wa Nigeria, umeona linavyo trendi. Naona sana kwenye mitandao ya Kenya wanatrendishwa, wanaandikwa. Unaona? Unamuona Dynamo na Chukiranga. Dynamo na Chukiranga. Halafu Chukiranga sasa hivi nimemuona ameanza kunenepa. Chukiranga, na kueleza ukweli, labda iwe ni mimba, lakini kama unanenepa, nahofia sana usije ukaenda kule na nisiko kutaka mimi.